Shilole, nilitegemea labda pengine ya mdogo wako angekuwepo hapa kwa kuwa ni jirani yako. Anamzungumzia Aisha. Una
Aisha sio mdogo wangu, ni dada yangu.
dadako, okay sawa. Nilitegemea pia angekuwepo hapa. Na umetengeneza mazingira gani ku maintain hii, kwa sababu na yeye biashara yake ipo karibu na mnafanya biashara moja ya chakula.
Hata Kariakoo kuna sehemu nyingi sana ya ukishaenda Kariakoo au umeshaenda sehemu zote za biashara, maduka yako mengi, kila mtu na riziki yake. Kwa hiyo hilo swala nadhani liko wazi. Yaani sijaja kwa ajili ya kumharibia mtu biashara. Hapa mwenyewe pia sio kwamba nimependa, ni mazingira yangu, nadhani yote mnajua yalikuwa magumu. Kwa hiyo nimeletwa na serikali, sihitaji kusikia mtu anaongea kitu chochote cha ajabu, tamuona mpumbavu. Kwa sababu gani? This is life. Mimi mwenyewe natafuta. Sisi tunaelewana. Hakuna mtu anasema eti hapa ni pa kwako tu. Ah ah. Kila mtu ana riziki zake, riziki mafungu saba. Sijaja kumharibia mtu biashara, sijaja kumharibia mtu chochote. Mimi niko hapa nahangaika na maisha yangu. Nilipopatwa na matatizo pia najua nilikuwa nalia nao, wanajua nimeyapitia mangapi. Ila natumai kwamba kuna mtu angekutana na tatizo hili, ilikuwa shughuli imeisha.
Okay, kwa muda ambao pia Shishi Food haikuwepo, labda ulikuwa unapitia mazingira gani magumu, tuambie.
Mazingira magumu sana. Yaani unajua nyinyi hii kitu usiombe kokote, my dear friend. Yaani vitu vingine tumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Yaani mimi nataka niseme tuendelee kusapotiana. Tuendelee, yani hakuna mtu ambaye anatoa riziki. Ungekuwa unatoa riziki wewe usingepata. Lakini anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ndio ninayemwabudu na kumuomba kila kuna kuchwao. Kwa hivyo sipo hapa kwa ajili ya kusema eti sijui unafumchukuliaje. Kwanza umenikosea kwa sababu watu wanaamka asubuhi nda kila mtu kama meza yake, huyu ana meza, huyu ana meza, kama mlivyojipanga hivi. Kila mtu ana biashara, kila mtu anapata riziki yake. Kwa hiyo hilo swala sidhani kama ilikuwa nina muhimu kuzungumza.
Sawa.
Sijaona.
Shilole, tunaona hivi sasa umeamua kupiga hela na unasema wewe umetuma pesa.
Alafu kumbukeni hii ni hapa tumewekeza. I'm sorry.
Yes.
Sisi uwekezaji ni mkubwa, sio wa masiara. Tuwe tunajitahidi kuwa tunataka kuongea, msilete kuchonganisha kanisha.
Turudi
Sio uchonganishi, yani ni
Sitaki.
tuzungumze sasa kwenye uwekezaji.
Sitaki kabisa kwa sababu hapa uwekezaji umekaa, sio masiara guys.
Tuzungumze kwenye uwekezaji. Ni kiasi gani ambacho
Understand?
yeah.
umeweza kutumia Shilole?
Okay, don't msoma niuzauze vitu vya namna hiyo.
Kiasi gani ambacho umeweza kutumia kwenye uwekezaji? Maana sio kitu kidogo hiki.
Hela nyingi sana, nisiseme maneno mengi, yani ni hela nyingi sana. Nyinyi mkiangalia tu hapo mnaona shilingi ngapi? Kwa haraka haraka.
Pesa nyingi sana. Pesa nyingi.
Kukuta eneo lipo tu liko empty, halina kitu chochote. Alafu ukaanza kulianzisha, ulitengeneze lisimame kama nyumba, ina umeme na maji, ina tiles, ina vyoo, ina majiko, ina maintenance zote unazozijua wewe, na ina paving mpaka barabarani.
Umeambia muda gani?
Muda wa mwezi mmoja unaweza wewe kujenga hata chumba kimoja? Huyu mimi ni mwanamke tena mimi ni malkia wa nguvu. Kwa hiyo nahitaji kwa support kwa kila mtu. Siko hapa kwa ajili ya kushindana na mtu. Mimi mwenyewe ni jeshi la mtu mmoja sababu najikubali. Nimemaliza.
Sikia Shilole, la mwisho, la mwisho. Vipi ajira bado ipo kwa watu ambao pia wanahitaji labda kupata ajira kutoka kwako?
Ajira kwanza mpaka dakika hapa tuna wafanyakazi 40. Hapa tu Dar es Salaam. Tutaendelea tunaamini wiki ijayo Suzana atasimamia kwenye department hiyo pamoja na Alta kwa ajili ya kujua kitu gani kitaendelea kuhusiana na wahudumu, kwa sababu tunataka kutoa ajira nyingi. Tunaona watu ni wengi sana, wengi na huduma na sasa hivi ajira ni zimekuwa ni ndogo. Kwa hiyo mimi ni kama kijana ambaye namsupport Rais Samia Suluhu Hassan kuajiri vijana wenzangu ili kuweza kukuza na kuinuana kimaisha.
Plani ziko wapi Shishi kuifikisha Shishi Food mbali, kwa sababu ni brand ambayo imekuwa mbali sana.
Kwa kweli plani yangu ni kubwa sana. Yaani nataka niende Dubai.
Bai, mambo ya Dubenga.
Hivi tulisema mwezi wa 4, watu waamini mwezi wa 6 tunaenda Arusha. Soon as well. Tuombeane hell.
Shishi, la mwisho hili hapa. Hili hapa.
Lipi tena?
Hili hapa la mwisho, lakini sio kwa umuhimu.
Suzana, mbona ulisema ni bodyguard wangu, mbona sikuoni?
Shishi.
Eti Hasani, mbona natingwa?
Shishi, la mwisho hili hapa.
Umejipata sio
Shishi, Shishi, Shishi.
Bora
La mwisho hili hapa. Kuna chakula anachopika Shishi na kuna mziki anaoimba Shishi.
mpambanaji.
Mmeo anapendezwa na nini?
Vyote. I wish ningemuuliza. Yaani huwezi kuchangua, huwezi kufananisha mke na chakula. Kaka vipi kweli?
Yapo.
Unafikiri nafasi ya Shishi